Ambia mwenzako sio bure
Sio bure
kuja kufanya maombi ya wanaoamka mapema.
kuja kufanya maombi ya wanaoamka mapema.
Tell your neighbor it is not in vain to wake up so early
It is not in vain. Kuamka mapema
to come and make a cry
kukuja na kufanya kilio cha wanaoamka mapema.
of an early riser. Amen. Are you blessed to be here this Sunday?
Amen. Uko umebarikiwa kuwa hapa Jumapili ya leo.
Umekuwa na wiki ya baraka. Neema ya Mungu imetembea pamoja na wewe. Ambia mwenzako the promises of God.
The promises of God.
When I speak about the promises of God,
Ninaponena juu ya ahadi za Mungu,
I am trying to speak about the assurance of God and His presence in our lives.
najaribu kunena juu ya ukweli wa Mungu ama uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Because the promises of God,
Ahadi za Mungu
they are the true words of God.
ni maneno ya kweli ya Mungu.
When God promises,
Wakati Mungu anaahidi,
the Bible says that He follows His words for accomplishment.
Biblia inasema analifuatilia neno lake ili alitimize.
And this morning, in your salvation,
Na asubuhi ya leo, katika wokovu wako,
if there is something that you should abide and trust in,
kama kuna kitu inafaa ujiunganishe na ujifunganishe nacho, ni ahadi za Mungu.
it is the promises of God. If we said you are blessed,
Kama anasema umebarikiwa,
if he said you are ordained,
kama amesema umepakwa ama umeteuliwa,
if he said that you are anointed, let no one tell you short of these words again.
kama akisema umepakwa, kusiwe na mtu atakaye kwambia maneno yale tena.
Usikubali mtu apunguze yale Mungu alisema kama ahadi. Kama Mungu alisema mimi ni Mungu aponyaye watu wake, weka hiyo laini. Sijui kama mnani understand. Kama Mungu alisema mimi ndiye Mungu ambaye husaidia watoto wangu, weka hiyo laini. Let no one deviate you from his promises.
Kusiwe na mtu atakaye kupindua kutokana na ahadi zake.
When I was looking at my Bible yesterday when I was doing my study,
Nilipokuwa nasoma Biblia yangu jana,
every person that God helped before
kila mtu ambaye Mungu alinenea mbeleni
are those people who trusted upon the promises of God.
ni wale walioamini ahadi za Mungu,
Because the promises of God are true and amen.
kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli na amina.
In the book of 2 Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 1:20.
chapter 1, verse 20. If you have your Bible, you can go with me into the book of 2 Corinthians chapter 1, verse 20.
Kama una Biblia unaweza fungua Wakorintho wa kwanza 1:20,
So that we learn something about the promises of God.
ili tujifundishe kitu juu ya ahadi za Mungu,
So that your heart can go to rest.
ili moyo wako utulie na upumzike.
The Bible says, for no matter how many promises God has made,
Biblia inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio ndani ya Kristo,
they are yes in Christ. And so through him the amen
na kupitia yeye amina
is spoken by us to the glory of God.
inanenwa nasi kwa utukufu wa Mungu.
For no matter how many promises,
Kwa sababu haijalishi kiwango cha ahadi,
even if we have a million promises in the Bible,
hata kama tuko na ahadi milioni katika Biblia,
all those promises are yes.
hizo ahadi zote ni ndio,
And in Jesus Christ they are amen.
na ndani ya Kristo ni amina.
That means God is not a man that he will lie.
Inamaanisha Mungu sio mwanadamu adanganye.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Numbers chapter 23 verse 19.
Katika kitabu cha Hesabu,
Hesabu. Numbers chapter 23 verse 19.
Hesabu 23 mstari wake wa 19.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind.
Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Does he speak and then not act?
Iwapo aseme na atende, lakini iwapo amenena hataitimiza.
Does he promise and not fulfill? This means every believer should abide In the promises of God.
Inamaanisha kila mwamini Lazima ajiunganishe na ahadi za Mungu.
And the promises of God cannot be found elsewhere
Na ahadi za Mungu haziwezi zikaambiwa mahali pengine
apart from in His holy word.
zaidi ya neno lake takatifu.
So this morning, you might be weak.
Asubuhi ya leo unaweza kuwa mnyonge,
You might be broken-hearted.
unaweza umevunjika moyo, wala unahisi ukiwa chini.
You might be feeling so down. Go back to the Bible.
Rudi katika Biblia.
Whatever the Bible says is the promises of God.
Chochote Biblia yasema ni ahadi za Mungu na ni kweli na ni amina.
And they are true. And they are amen. If he said that he will help you, he is not a man that he can lie.
Ama amesema atakusaidia, yeye si mwanadamu ili adanganye.
God is not a human being
Mungu si mwanadamu ili adanganye.
that he can lie. He cannot say and not act.
Hawezi akasema na akose kulitenda.
Mimi nataka asubuhi ya leo, kama kuna kitu ambacho unasumbuana nacho moyoni, rudi katika maandiko. Ahadi za Bwana zimelala katika maandiko. Kama alisema nitatembea na wewe hata utakapopita katika uvuli wa bonde la mauti, nitakuwa na wewe na sitakuachilia. Hiyo ahadi ni ya kweli. Kama uko hapa asubuhi ya leo na unapitia hali ngumu, Jehova ako na wewe ndani, kwa sababu yeye si mwanadamu ya kwamba adanganye. That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo maandiko yasema,
That the promises of God, when he promised, he must act.
kwamba ahadi za Mungu anapoahidi lazima atimize.
Listen, the mercies of God,
Sikiza, rehema za Mungu, rehema za Mungu
the mercies of God are bound with the promises.
zimeunganishwa na ahadi.
To whoever that God
Kwa yeyote ambaye Mungu
will be merciful at
atamrehemu
shall meet the fulfillment of those promises in God.
atapata ujazo wa ahadi hizo ndani ya Mungu.
The promises of God are tied together with his mercies.
Huruma na ahadi za Mungu zimeunganishwa na neno lake.
And the Bible says, to whoever that I'll be merciful to,
Biblia inasema kwa yeyote nitakaye mrehemu,
the light of my grace shall shine upon themselves.
mwangaza wa rehema yangu utamwangazia.
May the mercies of the Lord locate you.
Rehema za Mungu zikupate.
May the mercies of God locate your family.
Amen. Rehema za Mungu zipate familia yako.
May the mercies of God locate your business.
Rehema za Mungu zipate biashara yako.
May the mercies of God locate every place that your hands place themselves for profit.
Rehema za Mungu zipate kila mahali ambapo utaekelea mikono yako kwa faida.
Because when the mercies of God shall locate you,
Kwa sababu wakati rehema za Mungu zitakupata,
the promises are evident in your life.
ahadi zinapatikana wazi maishani mwako.
And when the promises of God are evident in your life,
Na wakati ahadi zinaonekana maishani,
people will not struggle to see God in you.
watu hawatang'ang'ana kuona Mungu ndani yako.
People will not struggle to see God in you.
Watu hawatang'ang'ana kumuona Mungu ndani yako.
Ciĩranĩro cia Ngai
Ahadi za Mungu zipitimie maishani mwako.
cirohinga igũrũ rĩaku atĩ andũ ona matirang'ang'ana gwetha Ngai thĩinĩ waku, tondũ rĩrĩa ciĩranĩro cia Ngai ikahinga thĩinĩ waku, hatirĩ nganja Ngai no akonekana thĩinĩ waku.
Hata watu hawang'ang'ani kumtafuta Mungu ndani yako. Wakati ahadi za Mungu zitatimiza ndani yako, hakuna shaka Mungu ataonekana ndani yako.
Arĩa methaga Ngai thĩinĩ waku nĩ mekũmuona ciĩranĩro-inĩ ciake.
Wanaotafuta Mungu ndani yako watamuona katika ahadi zake.
Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni, nĩ na ameni, nĩ na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni, nĩ na ameni, nĩ na ameni. Ciĩranĩro nĩ na ameni, nĩ na ameni. The promises of God,
Ahadi za Mungu
they are yes And amen.
ni ndio Na amina.
When you say yes, you accept the validity of promises in your life.
Unaposema ndio, Kupata udhamana wa ahadi ndani yako.
When you say amen, it is to say let it be so.
Unaposema amen, Unasema na iwe hivyo.
When he said and promised
Aliposema na kuahidi
that I am God your healer
kwamba mimi ni Mungu wa kuponyaye na niliponya magonjwa yako,
and I healed your diseases, your response should be yes and amen.
Majibu yako inafaa iwe ndio na amina.
And by believing in the promises, that is how healing
Na kwa kuamini ahadi, hivyo ndivyo uponyaji
is manifested in you.
Unajithibitisha ndani yako.
The promises of God.
Ahadi za Mungu.
Number one, the promises of God
La kwanza, ahadi za Mungu
promises his presence in our lives.
Ametuahidi uwepo wake maishani mwetu.
When the promises of God
Wakati ahadi za Mungu
are accomplished in our lives,
zimethibitisha maishani mwetu,
his presence is evident.
Uwepo wake unaonekana.
You'll not need people to tell you that you have God.
Hauhitaji wanadamu wakwambia una Mungu, Bali utaona Mungu, Utamsikia pia, utamuhisi pia
You will see God. You will hear God. You will feel God in his promises.
Katika ahadi zake.
If in your life
Kama katika maisha yako
God has blessed you with blessings,
Mungu amekuwekeza na baraka, na labda
and maybe you are convinced
unathibitishwa ama unahimizika
that when you will open your own gate
ya kwamba ukifungua mlango wako peke yako
and enter into your own house, the presence of God will be felt in your life.
na uingie katika nyumba yako, Uwepo wa Mungu utauhisi ndani yako.
May his promises upon giving you a land be accomplished in the name of Jesus.
Wacha ahadi za Mungu za kukupa shamba zikamilike katika jina la Yesu.
When your children will graduate
Wakati watoto wako watapewa shahada
and the presence of God will be felt in that party,
na uwepo wa Mungu utahisi ndani yako.
so shall it be done In your life.
Na ifanyike maishani mwako,
So that the presence of God be felt in your life.
Ili uwepo wa Mungu uhisike ndani ya maisha yako.
If your Businesses becomes big
Kama biashara yako itakuwa kubwa
and people will say the woman or the man behind this business is blessed,
na watu watasema mume ama mke aliye na biashara amebarikiwa.
may you be blessed Until they say so.
Wacha waubarikiwe mpaka waseme,
Until that yes and amen comes out.
Mpaka ndio na amina itokee.
That is when the fulfillment of our promises shall be located and be seen.
Hivyo Ndivyo urithi ama utimizo wa ndio na amina utapatikana maishani.
Number two, the promises of God comes with an assurance.
La pili, Ahadi za Mungu zinakuja na uthibitisho.
Yes.
Ndio.
When the promises of God are being implemented or they are happening in our lives
Kama ahadi za Mungu zinafanya kazi maishani mwetu kwa faida yetu,
for our advantage, the assurance of God is seen.
Uhimizo ama utimizo unaonekana.
Sometimes we try to defend God in our lives.
Mara mingi huwa tunajaribu kupinga Mungu maishani mwetu.
We try to convince
Mara mingi tunajaribu Mungu kumpembeleza Mungu
that, yani, we convince people
ama kuthibitisha, kujaribu kuthibitisha kwa watu Ya kwamba tuna Mungu.
that we have God. It is my prayer
Ni ombi langu
that the assurance of God's blessings and promises shall come upon your life until you cannot prove to people that you have God. Because what God approves does not prove anymore.
Ije juu ya maisha yako ya kwamba hutahitaji kuthibitisha watu kama Mungu amekuthibitisha,
If God approves you, you no longer need to approve yourself before men.
Haijalishi uthibitishe mbele za wanadamu.
May God Approve you until men by themselves prove that you have God.
Wacha Mungu akuthibitishe mpaka wanadamu kiwao Wathibitishe una Mungu. Amen.
You know, that is what Moses tried to do.
Hivyo ndivyo Musa alijaribu kufanya.
Moses tried to prove that they have God
Musa alijaribu kuthibitisha ana Mungu
until he told God,
mpaka alimwambia Mungu,
"How will it be known
itajulikanaje
that we belong to you?"
ya kwamba sisi ni wanao?
But When Joshua took over,
Lakini wakati Yoshua alishukulia,
you can give me Joshua chapter 1 verse 5.
Tupatie Yoshua 1 mstari wa 5.
When Joshua took over,
Wakati Yoshua alishukulia,
he did not go to beg that God will prove.
hakuenda kumpembeleza ili Mungu athibitishe.
Joshua relied on the promises of God.
Yoshua alitazamia ahadi za Mungu.
The Bible says in the book of Joshua chapter 1 verse 5,
Biblia inasema katika Yoshua 1:5, na Mungu akamwambia,
and God told him, no one will be able to stand against you all the days of your life.
hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
And now God entered into promises.
Na sasa Mungu akaingia katika ahadi.
He said, I was with Moses, so I will be with you.
Akasema nilikuwa na Musa, pia nitakuwa nawe,
I will never leave you nor forsake you.
sitakuacha.
May those words apply in your life.
Wacha hayo maneno yafanyike kazi maishani mwako.
God who was with your father, God who was with your mother, God who was with you in the beginning, He is still saying this morning that He will never forsake you, that He will never leave you.
Mungu aliyekuwa na baba zako, Mungu aliyekuwa na mamako, Mungu aliyekuwa nawe mwanzo, bado anasema asubuhi ya leo ya kwamba hatakuacha, ya kwamba hatawahi kuacha.
I was with Moses, so I will be with you.
Nilikuwa na Musa, pia nitakuwa nawe.
May God be with you.
Mungu awe nawe.
May God be with you, JCM.
Mungu awe nawe JCM.
May God walk with you.
Mungu atembee nawe, hatawahi kuacha wala akupungukie.
He will never leave you nor forsake you. So Joshua
Yoshua
had nothing to prove.
hakuwa na kitu cha kuthibitisha.
Moses wanted God to be seen around them
Musa alitaka Mungu aonekane akiwa pamoja nao,
until he told God, if you won't go with us, don't allow us to get out of here.
mpaka akamwambia Mungu, usiponena nasi, bali usitukubalishe tuondoke kutoka mahali hapa.
Na hivyo ndivyo Wakristo wengi wako wanataka washinde wakithibitishia ulimwengu ya kwamba wako na Mungu. Wacha kutafuta uthibitisho wa dunia, tafuta Mungu awe nawe na unyamaze.
Amen.
Sijui kama umeelewa vile nasema. Tafuta Mungu awe nawe na unyamaze, muendelee na safari. Kwa sababu ukisimama kila mahali kuthibitishia watu ya kwamba uko na Mungu, utachoka. Utachoka sana. Usithibitishie ulimwengu ya kwamba uko na Mungu. Wewe mtafute ajae ndani yako. Wewe kaa ndani yake, mtembee. Watu watasema uko na Mungu. Ile mitego utaruka, watu wataona. Ile vita utapigana na uweze, watu watajua. Yale majaribu ambayo utashinda, sio wewe utaambia ulimwengu ya kwamba uko na Mungu, ni ulimwengu utasema, na kweli huyu mama, na kweli huyu mzee hutembea na Mungu. So when God wanted to hand over the Israelites to Joshua,
Wakati Mungu alikuwa anataka kupeana Waisraeli katika mikono ya Musa,
God had to table promises
Mungu lazima angeweka ahadi
so that Joshua could rely on the promises.
ili Yoshua atazamie ahadi.
Because the promises of God keeps our hope alive.
Ahadi za Mungu inaweka tumaini letu likiwa uhai.
Our hopes cannot be alive
Tumaini zetu haziwezi kuwa uhai
if we cannot remember that there are promises.
kama hatuwezi kumbuka ya kwamba kuna ahadi.
But if you don't read the word of God,
Lakini kama hulisomi neno,
you cannot remember that there are promises.
hauwezi ukakumbuka kana kwamba kuna ahadi.
So when you continually understand the word of God,
Ukiendelea kulielewa neno la Mungu
that is the more you gather his promises.
zaidi, unakusanyisha ahadi zake.
When your heart is down,
Wakati moyo wako uko chini,
the Bible reminds you about a promise in the book of Psalms.
Biblia inakukumbusha juu ya ahadi katika kitabu cha Samueli
That is, God is so close to the brokenhearted.
ya kwamba Mungu yuko karibu sana na moyo uliovunjika.
And now you get a new strength to stand up and continue with your journey.
Na sasa unapata nguvu mpya za kusimama na kuendelea na safari yako.
When it is not well with you,
Kama sio kwema kwako,
you get back to the promises of God.
unarudi katika ahadi za Mungu,
That everything happens well
kwa sababu useme kila kitu hutendeka kwa wema na kwa wema
and for good to those who believe in Jesus.
kwa wao wanamwamini Yesu.
You gather another new strength to continue.
Unakusanya nguvu zingine za kuendelea unapoelewa ahadi za
When you understand the promises of God, remember the promises of God,
wakati unatumaini na unajikumbusha ahadi za Mungu,
you no longer have a reason to give up.
hauna sababu ya kufa moyo.
Because promises keeps your hope alive.
Tumaini linakupa
And the Bible says that hope
na inakupa tumaini
is a reminder of things that cannot be seen. I have a child for now, but my child is somewhere there.
Sina mtoto sahihi, lakini mtoto yuko mahali.
The promises of God keeps your hope alive.
Ahadi za Mungu linaweka tumaini lako likiwa uhai.
If you cannot remind yourself about the promises of God,
Kama huwezi jikumbusha mambo ya ahadi za Mungu,
you cannot remind yourself about the existence of His presence.
hauwezi jikumbusha juu ya kuishi kwa uwepo wake.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Numbers chapter 23 verse 19, and then I'll go back to Joshua.
Yes.
Numbers, Hesabu.
Hesabu,
Numbers chapter 23
Hesabu 23 mstari wa 19.
verse 19. And then I'll go back and wind up with Joshua.
Nitarudi nimalizie na Yoshua.
The Bible says,
Biblia inasema,
no, I think I've, no, Lamentation chapter 3, Mashakaya. Lamentation chapter 3, verse 22 and 23. Lamentations chapter 3, verse 22 and 23. Lamentation.
Maombolezo,
So that we remind ourselves.
ili tujikumbushe.
The Bible says, because of the Lord's great love,
Biblia inasema kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio mkuu
we are not consumed,
hatuangamii,
for his compassions never fail.
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
For because of God's great love
Kwa sababu ya upendo wa Mungu mkuu na rehema zake
and his compassion, we are never consumed.
hatutakoma ama hatujaangamia.
Listen,
Sikiza,
kuna mtu amekaa mahali na hesabu zake ni vile uko karibu kufika mwisho. Ole wake, haufiki mwisho, hauishi, kwa sababu hauishi kwa rehema za mwanadamu, unaishi kwa sababu Mungu anataka.
Amen.
Unajua, sio alarm imekuamsha, sio jogoo yako imewika, ni rehema za Mungu zimekurejesha uhai. Katikati ya wale watu tuliolala usiku wa jana, saa hii kuna watu ndio wanapatilianwa mochari na hawajakosea Mungu, hawajalaani Mungu, hawajatusi Mungu.
Aha. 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 Aha.
Ni kwa sababu ya neema za Mungu ndiyo maana haujamalizwa na hautamalizwa. Katika biashara hautamalizwa, katika kifamilia hautamalizwa, katika uhai hautamalizwa, katika chochote ufanyacho hautamalizwa. Maandiko yamesema ya kwamba kwa sababu rehema zake hazikomi. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So at any particular moment, you sit down
Kila wakati wowote utaketi
and in your ears you have heard voices
na kwa masikio yako umesikia sauti
of people wishing your end.
ya watu wako wakiomba mwisho wako.
Remember that promise in the book of Lamentations,
Kumbuka hilo neno katika kitabu cha Maombolezo, kwa sababu ya rehema zake
that because of his compassions, we are never consumed.
hatujaangamia.
They will crush you, but they will never consume you.
Watakuvunja lakini hawatakumaliza.
They can push you, but they will never consume you.
Wanaweza Kukusukuma, Lakini hawatakumaliza.
One thing I want you to be sure is that you can never be consumed.
Kitu moja nataka kukuhakikishia Ya kwamba hauwezi kuangamizwa.
They will never Finish you.
Hawatakumaliza.
Not even on witchcraft.
Sio hata kwa waganga,
Not even on evil altars.
Ama kwa madhabahu maovu.
Nothing will Ever consume you.
Hakuna kitakacho kumaliza.
You are there To flourish.
Uko hapo kung'aa.
You are There to succeed.
Uko hapa kuendelea.
You are there To make it.
Uko hapa kufanya.
You are there For abundance.
Uko hapa kwa utele.
Can you Shout, "I will never be consumed"?
I will never be confused.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when God was speaking to Joshua,
Wakati Mungu alikuwa ananena ya Joshua,
we can go back to the book of Joshua chapter 1 verse 9.
Tunaweza rejea katika kitabu cha Yoshua 1:5.
Joshua chapter 1 verse 9.
Yoshua 1 mstari wa 5.
Because God continued promising Joshua.
Mungu aliendelea kumwahidi Yoshua.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
And I wanted to apply into your life.
Na ninataka liingie katika maisha yako.
Have I not commanded you?
Je, si ni mimi nimekuamuru?
Be strong and courageous.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Do not be afraid.
Usiogope Wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe Kila uendako.
Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. This is my word this morning, JCM.
Hili ni neno langu asubuhi ya leo, JCM.
Do not be Discouraged. Do not be afraid.
Usiogope, Usiogope, Usiogope.
Do not be afraid. Fear is not your portion.
Uoga sio sehemu yako.
God has commanded you.
Mungu amekuamrisha Uwe na nguvu ama hodari, Na uwe na ushujaa.
Be strong. Be courageous. Sometimes
Mara mingi
we look at the scenarios of life
tunaangalianga vipindi vya maisha
and we ought to give up.
Na tunataka kufa moyo.
The Bible is so clear.
Biblia i wazi,
Do not be discouraged.
Usifadhaike, Usife moyo.
Do not give up. And the Bible continually says, "For I, God, shall go with you
Na Biblia inaendelea kusema, kwa sababu mimi Mungu nitaenenda nawe
wherever you go."
Popote uendako.
So don't even be afraid to make moves.
Usiogope kufanya hatua moja.
Make moves in your life.
Fanya hatua maishani mwako.
You are not alone.
We hauko peke yako.
I remember the last time Maggie sits around here.
Nakumbuka siku moja Maggie anayeketi mahali pale
Maggie came and told me, "Bishop,
akaja akaniambia, "Askofu,
I'll be coming once
nitakuwa naja mara moja moja
because I have shifted to Uganda."
kwa sababu nimesafiri ama nimehamia Uganda."
And she asked me, "Pray with me that it shall be well with me in Uganda."
Na akaniuliza, "Omba nami ya kwamba itakuwa salama nami Uganda.
It is a foreign land.
Ni nchi ya ugeni.
I am a Kikuyu, but pray for me.
Mimi ni Mkikuyu, lakini omba Niombee.
I prayed for her. I laid my hand on Maggie
Nikawekelea Maggie mikono yangu na nikamwambia, Usiogope Wala usifadhaike.
and told her, "Do not be afraid. Do not be worried." Everywhere. That underline Everywhere.
Kila mahali. Weka mstari kila mahali, kila mahali uendako,
Everywhere you go, the Lord God Almighty shall be with you.
Mungu mwenye nguvu atakuwa pamoja nawe.
And I Told her, "Go and become."
Na nikamwambia nenda na ufanyike.
Today, she's successful there.
Leo hii Amenawiri huko.
She normally comes once for a service in a month.
Huwa anaja mara moja kwa ibada kwa mwezi, lakini amenawiri mahali pale
But she's successful there because of the promises of God.
kwa Sababu ya ahadi za Mungu
That God,
kwamba nenda,
I shall be with you wherever you go.
mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe Popote uendapo.
To people who are afraid to make moves today,
Kwa wale wanaoogopa kufanya hatua leo,
hold on to that word.
Shikilia hilo neno, anza, anza, Fanya hatua.
Begin, start, make moves. God is everywhere and He will go with you.
Mungu yuko kila mahali Na pia ataenenda nawe.
Do not Be afraid.
Usiogope.
The promises of God.
Ahadi za Mungu.
We have our sons and daughters in Iraq, Iran, Middle East.
Tuko na watoto wetu wako Irani na Iraq,
They are not there because they want.
Hawako pale kwa sababu wanataka.
They are not there on their own.
Wala hawako pale kwa sababu yao.
They are there with God.
Wako pale na Mungu.
Because God is everywhere.
Kwa sababu Mungu yu mahali popote.
He has just commanded you to be strong.
Amekuamrisha tuwe na nguvu.
Do not be afraid.
Usiogope.
I shall be with you.
Nitakuwa pamoja nawe.
Finally,
La mwisho,
in the book of Psalms chapter 34,
kitabu cha Zaburi 34.
Psalm 34 verse 10.
Zaburi 34 mstari wake wa 10.
Psalm chapter 34 verse 10.
Zaburi 34 mstari wa 10.
The Bible says, this is a promise.
Biblia inasema hii ni ahadi.
The lions may grow weak and hungry,
Wanasimba hutindikwa huona njaa,
but those who seek the Lord
lakini wale wanaomtafuta Bwana
lack no good thing.
hawatakosa chochote kilicho chema.
Mĩrũthi mĩthĩ
Wanasimba
no yage gĩa kũrĩa,
inakosa kitu cha kula,
no arĩa mamwĩhokete matirĩ kĩndũ kĩega makaga.
bali wanaomtumainia Bwana hakuna kitu kizuri watakachokosa.
Anything good
Chochote kizuri
that you admire in life,
unachotamani maishani,
may you receive it in Jesus' name.
pokea katika jina la Yesu. Amen.
Anything beautiful that you want to see in your house, may you receive it in Jesus' name.
Chochote kizuri unataka kupata kuona katika nyumba yako, pokea katika jina la Yesu.
Anything beautiful that you want to see in your children, may they receive it in Jesus' name.
Chochote kizuri unachotaka kuona katika watoto wako, wapokee katika jina la Yesu, kwa sababu wanasimba wanaweza kosa chakula,
Because the lions may lack food, but those who seek the Lord,
lakini wanaomtafuta
you cannot be here at 6 a.m.
hawezi kuwa hapa saa 12 asubuhi na ukose kitu chochote kizuri.
and lack nothing good. May you receive that good thing.
Pokea hicho kizuri.
May you receive that beautiful thing.
Pokea hizo kitu kizuri.
May you receive that beautiful position.
Pokea hiyo nafasi nzuri.
May you receive that beautiful opportunity in the name of Jesus Christ.
Pokea hiyo nafasi nzuri katika jina la Yesu Kristo.
May you receive that good job that you are looking for.
Pokea kazi hiyo nzuri unayotafuta.
May you receive that good and beautiful business that you want to set up.
Pokea hiyo biashara nzuri unataka kuona, kwa sababu wanasimba wanaweza kosa chakula,
Because the lions may lack a good and food, but those who seek the Lord
lakini wanaomtafuta Bwana hawatawahi kosa kitu chema.
shall never lack a good thing. Wanaomtafuta Mungu sio watu wa kukula takataka. Hapana. Wanaomtafuta Mungu sio watu wa kuvaa matambara. Hapana. Biblia imekataa. Imesema simba, the king of the jungle,
Mfalme wa jangwa
can lack food,
anaweza kosa kitu ya kula,
but those who seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana
shall never lack anything good.
hawatawahi kosa kitu kizuri.
Wacha nikwambie, wasisumbuane na wewe wakikuona na kitu kizuri. Wasisumbuane na maisha yako ukivaa vizuri. Wasisumbuane na maisha yako ukipiga picha, ukikula vizuri. Wasisumbuane na wewe ukipeleka watoto wako shule nzuri. Maandiko yamesema wamtafutao Bwana hawatakosa kitu chema. Pokeeni vitu vyema katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Sema wasisumbuke.
Wasisumbuke.
Number one, the promises of God.
Ahadi za Mungu,
God provides.
Mungu hupeana.
God provides.
Mungu hupeana.
Number two, God will never leave us.
La pili, Mungu hatawahi tuacha.
God will never leave us.
Mungu hatawahi tuacha.
Abandoning us is not part of his mathematics.
Kutuacha siyo sehemu ya hesabu lake.
Number three, don't worry.
La tatu, usiogope.
God is in control of your life.
Mungu anaelekeza maisha yako, ama ndiye mwelekezi wa maisha yako.
So sometimes things might happen
Mara mingi mambo huwa unafanyika na unashangaa,
and you wonder, is God still with me?
Mungu yu nami kweli?
Don't worry.
Usiogope.
Wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza kuwa unatamani kuyafanya lakini Mungu anawachelewesha. Jana nilikuwa naona kwa kitu kingine TikTok, mtu anatokelezewa na malaika.
Anaambiwa wakiwa kwa gari, anaambiwa, "Tell the driver to wait for 15 minutes." Na huyo mama anaambia driver, "I have heard a voice
Nimesikia sauti inayosema,
that is saying, 'Don't ignite the car.
Usiakishe gari,
Wait for 15 minutes.'"
Ngoja kwa dakika 15.
Dereva anamwambia, "Kama uko na haraka wewe shuka, kama hauna haraka wewe Shuka."
Dereva, shuka.
Yule mama anashuka kwa sababu alisikia sauti. Gari inagurumishwa, hata haiendi kilomita 1, inapatana na lori, zinapigana, wote wanaisha. Sometimes you might wonder,
Mara mingi unaweza shangaa,
why is this thing waiting?
Kwa nini hiki cha ngoja?
Don't worry.
Usiogope, Usimkimbishe Mungu.
Don't rush God. God is in control.
Mungu anaelekeza kila kitu.
That is his promise.
Hiyo ndiyo ahadi yake,
He is in control.
Bado anaelekeza kila kitu.
Don't hurry God.
Usimkimbishe Mungu ama usimharakishe.
In his promises,
Katika ahadi zake,
he is in control.
Yeye ndiye anaelekeza kila kitu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I was telling Evangelist Gatuthu and Nene in the office.
Nilikuwa naambia mtumishi wa Mungu Evangelist na Nene,
Wakati tulikuwa maombi ya 40 days, I told God, Father, na nakumbuka hayo maombi niliombea pale, nilikuwa nimelalia zile mattress mbili.
nilimwambia Mungu, Baba,
I told God, Father,
Nilimwambia Mungu, Baba,
refine my calling.
Ufanye upya mwito wangu,
Refine my calling.
Fanya upya mwito wangu.
And I heard a voice,
Na nikasikia sauti na ikasema, nitalifanya,
and it said, "I will do it, but it will be painful."
Lakini itakuwa ya uchungu.
I had a very good voice, and I told them,
Nilisikia sauti nzuri na nikawaambia,
I told them, I have heard the voice of God because I deeply cried because of my calling.
niliwaambia, nimesikia sauti ya Mungu Kwa sababu nililia kwa undani kwa sababu ya mwito wangu.
And one thing that God told me,
Na kitu moja Mungu aliniambia, Askofu Ben,
Bishop Ben, I will divinely prune you.
Nitakutengeneza kiungu,
Nitakukatakata.
Nitakukatakata kiungu.
He said he'll prune me.
Alisema nitakukatakata kiungu.
Listen.
Sikiza.
And after the 40 days of prayer and fasting,
Na baada ya siku 40 kufunga na kuomba,
I began experiencing rebellion from my close friends.
Nikaanza kuona ukatalivu kwa marafiki wangu waliokuwa karibu, na nikaambia Mungu,
And I told God, if this is what you meant
kama hili ndilo ulikuwa unalimaanisha ya kufanya upya mwito wangu, Nimo tayari,
to refine my calling, I am ready. I am ready.
Nimo tayari ama niko tayari.
And I can tell you, for the last one month,
Na inaweza kukuambia ukweli, kwa mwezi mmoja uliopita,
my calling is no longer the same again.
Mwito wangu haumo kama kitambo.
Even if in JCM,
Hata kama bado tuko JCM,
I'll be left with 20 people
nitaachwa na watu wa 20
who protects my calling, who understands my calling, who understands my mission.
wanaolinda mwito wangu, wanaoelewa mwito wangu, wanaelewa kazi yangu.
I am okay because God is in control.
Niko sawa kwa sababu Mungu Anaelekeza kila kitu.
Na hata wewe naomba Mungu, chochote ambacho kitakuletea aibu in future, Mungu akiondoe mapema katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kitakupaka uchafu in future, Mungu akiondoe mapema. Heri ukae bila, lakini utukufu wa Mungu uonekane. Heri ukae bila, lakini nguvu za Mungu zitembee hapa. Heri ukae bila, lakini neema ya Mungu ijae hapa. In his promises,
Katika ahadi zake
he is in control.
Anaelekeza kila kitu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nikaambia hawa, nikawaambia waombe hapa. Niliwaambia Mungu akimalizana na side hii anapanda hapa. Niliwaambia Mungu anamalizana na hapa, alafu akuja hapa.
Akimaliza hapa sasa anatutoa nje na ule utukufu mpya anatupea. Because niliwaambia hapa, you cannot win in public
Hauwezi shinda katika umati
if your power is not coming from the secret.
Kama nguvu zako haziwezi tokana na usiri.
Tutanyoroshwa hapa na Mungu ameanza na upande huu. Sasa ako karibu kupanda hapa. Ombeni sana. Be prayerful. Nilisema juzi turudi maombi ya kujifunga, ni Jacinta peke yake alienda. Hawa hawakuenda. Tulirudi 7 days. Jacinta peke yake ndio niliona msituni. Muulize tu Bishop anakonda kwa nini? Sababu anataka utumishi huu ambao wanao to be refined. Na nikawaambia mtu ambaye anaomba ako tayari kuacha dhambi. Lakini mtu ambaye anaacha kuomba ataanza kufanya dhambi. Nikawaambia continue praying so that God can refine you.
Endelea kuomba ili Mungu akufanye upya.
God does not call the perfect.
Mungu haiti wale ambao wamedhibitika,
He perfects those who he calls.
Bali anathibitisha wale anaowaita.
If you want him to continue perfecting you,
Kama unataka Mungu aendelee kukuthibitisha, Bali sasa endelea kuomba.
then continue praying. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Eh? So be ready for the pruning.
Sasa kuwa tayari kukatakatwa.
Number 4, in his promises, God will save those who call upon his name.
La nne, katika ahadi zake Mungu atawaokoa wanaoliitia jina lake.
The tribulations will be many.
Mashida itakuwa mingi,
The pain will rise up.
Uchungu utainuka, Vita vitakuwa mingi,
The fights will be more. But God will save those who call upon his name.
lakini Mungu atawaokoa watakaoliitia jina lake.
Number 5,
La tano,